Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro wamefurahia hatua ya uongozi wa chuo hicho ya kuanzisha kanuni mpya ya mavazi, ikisemekana kuwa baadhi ya mavazi ambayo yamekuwa yakivaliwa na wanafunzi chuoni humo si ya heshima. Tazama.
Na tukiangalia kwamba mavazi, si kwa wanafunzi, kuna yale mavazi ambayo wakisema wabadilishe itakuwa tu ni sawa, na kuna yale mengine pia wakisema eti wanafunzi wasibadilishe kwa sababu zingine, naona kwamba haitufurahishi. Mfano nguo kama vile zile za ragged, unapata moso tuseme wavulana ama wasichana wanakuja class na hizo ma mini skirts nini, unapata like hata concentration kwa class inapungua, unaona. Sasa kwa wanafunzi, na pia kuna kule kukosa heshima, unaona. Wakitoa hizo manguo waseme kwamba tukue tukidress decently, itakuwa vizuri. Ni kitu ambacho mimi nakisherehekea, nasema kwamba wanafaa wakuwe na ile njia ya kuhakikisha kwamba tukue na that one way ya kudress.
Unajua, mwanafunzi akishafika chuo kikuu ni mtu ambaye ni mtu mzima, anaweza kujitegemea. Lakini pia inategemea maadili yako wewe mwenyewe. Ujifikirie, ujiwaze, ni picha gani unaweza kuonyesha kwa wananchi. Kwa sababu hawa ambao wako university saizi waweza kufikiria kwamba wakishatoka university tuna mahali wataenda kutafuta kazi. Na ikiwa historia yako ilikuwa kwamba mavazi yako hayakuwa yanafaa ukiwa chuo kikuu, itakuwa ngumu sana kwako hata kuweza kupata kazi kwa ofisi ama kwa shirika ambalo linahitaji maadili mema. Kwa hivyo hilo jambo ni mzuri, tunasihi tu wanafunzi wetu kwamba waweze kuvaa mavazi ambayo yanaonyesha maadili mema yetu ya Kiafrika.
What we have experienced as students is that female students, they dress very bad and they influence male students to go do some harm on them. Every December we've been hearing cases of raping and female students being dumped, being killed. This all happened because of the temptation they give the male students when they dress half naked. And the school has taken good action to forbid such clothes.